Kwa masikitiko makubwa, kiongozi Humphrey Polepole mara baada ya kuweza kuwasilisha ujumbe mzito akiweza kuiomba nchi ya Tanzania kwa hali jinsi ilivyoweza kuwa na ilipofikia, ni kwamba taifa linahitaji amani ya kutosha na kila mmoja aweze kuchukua muda binafsi wa kuweza kuiombea taifa la Tanzania, na ndio maana ameendelea kuwaomba viongozi wa dini, viongozi wa Kikristo na viongozi wa Kiislamu na madhehebu mbalimbali ambao wanapatikana katika taifa la Tanzania. Basi jukumu lililobakia kwa hivi sasa ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anaambatana na viongozi wa dini kuweza kuombea taifa la Tanzania. Mwezi wa 10 tukijaliwa pumzi na afya njema, basi sio mbali na tunategemea kuweza kuingia kwenye uchaguzi, na kumekuwa na mambo mengi mengi na masekeseke tofauti tofauti inayoendelea katika mitandao ya kijamii ambayo tunazungumzia ni hali halisi ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa ni muda na wakati ambao pia kwa kiongozi Humphrey Polepole, balozi mstaafu wa Tanzania nchini Cuba, mara baada ya hivi sasa kuendelea kuwasha moto na kutema cheche kwa serikali ya Tanzania, lakini ndani ya chama cha CCM, huku akiendelea kuzungumza kwa maumivu makali na kwa kilio, huku akiweza kuona kwamba ni wakati ambao kila mmoja ana jukumu ya kuweza kuchukua hatua ili mradi kuweza kufikia lengo ambalo anaamini kwamba kwa hivi sasa muhimili mkubwa wa nchi ya Tanzania ni mwananchi mwenyewe. Kwa hiyo licha ya kwamba amekuwa akitoa pia kama onyo kwa taifa la Tanzania kuhusiana pia na jambo lolote ambalo litakuwa lipo kinyume na utaratibu ndani ya chama cha CCM, na hata kuhusiana pia na jambo ambalo hivi sasa bado limeendelea kumkera ndugu Humphrey Polepole mara baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutotolewa na hii kesi ya uhaini ambayo imekuwa ikimsumbua, anaiona kwamba ni kesi tu ya ubambikiziaji.